Dullah, kuna kizazi kipya saizi cha vijana ambao wanafanya muziki wa singeli, tena ni wa moto kweli kweli.
Yeah.
Umejipangaje ku maintain nafasi yako kwenye muziki au kukabiliana na hawa Gen Z wa singeli ambao wameingia?
Kwanza mimi sio ni msanii wa kukabiliana naye. Mimi niko kwenye wiki yangu ya kucelebrate.
Dullah, Dullah.
Nikimaliza narudi kazini. Kwa hiyo sipo kwenye moment yoyote ya kusema ni wazi da nitajikabiliana naye. Ni mangoma yapo mengi tu. Na kama mnavyojuaga mimi nyimbo zangu siimbi fulani nakupenda wala fulani usiniache. Naimba kitu ambacho hakijawahi kufikirika.
Okay.
Na watu wamekuwa wakisema kuwa umekuwa ukishika namba moja baada ya kuona, yani unakuwa unasafiria trend ya mzungu.
Ya, kwa hiyo
Kila mzungu akipata changamoto umekuwa
hapana, unajua
Anakuwa kama msechu na misiba.
amekuwa
unasikia,
Studio.
akimpiga kwenye mshono.
unajua unakuaje iko hivi. Mimi wala sio kama nilivyo. Kwani mimi nyimbo nilipa tuzo ni za huyo mzungu? Mimi nimechukua tuzo ya uimbaji bora zaidi ya mara tatu. Hamna nyimbo yote nilomuimba mzungu.
Sasa wanaosema hayo maneno unawashauri nini?
Si ndo maana semaje au ni hater. Yaani wewe mwenyewe unajua mzee wangu. Wewe mwenyewe unajua. Yaani kuna mtu akupendi tu mja kwa hata ufanyaje.
Anakuchukia.
Lakini wanajua kabisa uwezo wa Dullah, wanaujua uandishi wake, wanaujua video, uwekezaji wangu, kila kitu wanaona. Sio kama waoni.
Lakini Dullah, we ni mfalme wa singeli na umejipata sasa hivi, yani una mafanikio, maisha yako ni mazuri. Umeshafikiria kufungua record label ama kuwasimamia watoto wanaokuja kwenye muziki wa singeli? Kwa sababu we ni kaka yao, ni baba yao sasa hivi pale.
Msanii niko naye tayari. Niko naye na ni swali ambalo nimefurahi kuulizwa. Msanii niko naye, kuna mikataba tu tunamalizia baadhi ya vipengele, lakini ni mnoma sana. Mimi mwenyewe namuogopa. Yaani nikimchungulia hivi naona anaweza kuja kutikisa ufalme wangu.
Hatari.
Anajua mno.
Kwa ni swala la muda.
Sijawahi kushtushwa na uandishi wa Singeli. Huyo ndo msanii wa kwanza mimi amenishtua.
Okay.
Ambaye uko naye kwenye lebo yako.
Kwenye moja ya niko naye ila bado sijamtambulisha. Kuna moja ya mstari wake anasema, nilisikia hata kuna mtu pia aliutumia pia. Kuna mtu tulimhadisia akautumia kwenye comedy.
Wacha.
Anasema kwamba nikienda, yaani kama anauliza hivi maswali. Anasema nikienda saluni nakuta nywele chini, nikienda garage nakuta vyuma chini, hivi watu wa benki mna matatizo gani? Kwa hiyo ana uandishi fulani noma sana.
Mbona sikuti hela?
Mimi napenda kwa hiyo nikasema da mwanangu inabidi tufanye kazi. Kwa hiyo niko naye. Soon nitamtambulisha.
Dullah, ni kweli mapenzi yanakutesa?
Ananitesa lakini hela iko pale kwa ajili ya kunifariji.
Kukufariji.
Yeah.
Ulikuwa na hope kwa Zai anaweza karudi kwako baada ya kutoka kwa mzungu, na ulifanya jitihada zote kumrejesha Zai kwenye milki yako.
Hizo stories stuck tena.
Lakini ulikuwa unakiri kwa unampenda Zai.
Yeah, kikubwa mimi nilichokuja kugundua Mwijaku. Tufanye mambo yote ila make sure una hela nyingi basi. Yaani iko ndio kitu cha msingi mzee wangu.
Na one day yes.
Yaani nakwambia ni kikubwa tu ni kuwa na hela nyingi Mwijaku. Mimi nakwambia wewe mwenyewe unaona unavyokuwa na hela nyingi matatizo yalosababishaje.
Posh kwa kauli yake, kweli mimi nina nyingi sana sasa. Na wiki ijayo nitawasurprise watu vibaya mno. Posh hapa kwa kauli yake wakati tunazunguka naye. Sawa Dullah. Posh wakati tunazungumza naye anasema yeye ni mwanamke ambaye anapenda mwanaume mwenye hela. Anasema ukija kwangu huna hela ya kunitumia, yani ya kunifanya nitumie, you don't deserve me. Kwa kauli yake. Kauli yake wewe kama mwanaume ambaye tayari una akili ya kutafuta hela, umeipokeaje? Na unaweza kumshauri nini?
Mimi Posh namuelewa kwa sababu kuna wanawake wa 50,000, kuna wanawake wa laki, kuna wanawake wa 500,000, kuna mwanamke mpaka milioni 10 kwa usiku mmoja. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo au kama Posh katumia mahela kibao kujitengeneza hivyo afu wewe uje tu kisa unajilambalamba TikTok. Haiwezekani Mwijaku.
Dullah kanyoosha kweli kabisa.
Yaani haiwezekani mzee. Kama una hela dili na watu ambao ni level zako. Sio, unaelewa? Kama Posh atokee mwenyewe tu aamue ngoja nimtunuku baba, lakini sio kusema ndo nikupate nikupangie tu mistari kama mbalukukani.
Hapo kwenye kutunukiana.
Haiwezekani. Yaani huo ni utoto ambao mimi binafsi sikubaliani nao.
Kwa hiyo nakubaliana naye ndugu yako kwa Posh amesema kuwa lazima upate mtu ambaye ana
Yuko sawa. Yaani yuko sawa kabisa. Yuko sawa. Sababu yeye sikawekeza kwenye mwili wake. Ya, kwa uwezi kuingia tu kichwa kichwa.
Sasa wewe vipi?
Unajua ni washangaza sema Aziz Ki analipa mahari si milioni ngapi? Nikasema nyinyi.
Mtu kawekeza.
Nyinyi mnaona ni hela nyingi hiyo.
Nikukupa nafasi ya kumwambia maneno mazuri Posh akuelewe ndani ya dakika moja, utamwambia neno gani ambao Posh
Namkubali tu mwanangu, usai kunigombanisha na watu wenye bastola.
Sikugombanishi, nakwambia tu. Nimekupa nafasi.
Nisikilize Mwijaku. Mwijaku nisikilize.
Usije ukamsababisha mwanangu akapigwa bastola Mwijaku.
Mwijaku nisikilize. Mwijaku kampeni ndo zinataka kuanza. Na unajua kabisa. Kwa hiyo usinigombanishe na watu wenye bastola. Nakuomba.
Mbona kama unanipa jibu fulani hivi?
Kwangu.
Hamna jibu, yani vitu vingine vinaonekana tu kwamba
Asije akakosa show kule kwenda kazini. Asije Akakosa dili.
Yaani Mwijaku ngoja Mwijaku kwa haraka haraka unafikiri huyu atakuwa anamilikiwa na Kingasti. Tuseme tu kwa tunyooke tu yani.
Pengine kuna bodaboda amekaa tu anawachora
Ah, Mwijaku bwana bwana gani?
Wapi?
Dula.
Dula lakini alisema kuna mambo ya kutunukiana. Inawezekana Poshi kuna mwanaume tu kamuelewa
Uli huu.
Hata kama huyo akutunukiwa atakuwepo.
akamwambia.
Ila kuna mwamba ambaye akipiga simu inabidi ukae kimya.
Akamtunuku.
Yaani oya, mimi nishapitiaga hizo moment mzee wangu, unaelewa?
Lakini si alimba hata Ngwea. Mariam, Dula, hata Ngwea na mchizi Mox alimba, wewe unatoa hela, si tuna mega kisela.
Sasa hao wanaomega kisera mwishoni kwa mbaya.
Iko hivyo.
Si unaelewa?
Kivipi? Ndo bastola.
Si ndio anapoteaga tu ofu ujue uenda wapi.
Hujui kaenda wapi?
Unajiuliza huyu kaenda wapi?
Sasa majirani, tuna dakika 4. Dula, nataka uongee na majirani ambao wanakutazama na kukusikiliza wakati tunamaliza.
Majirani mimi niwashukuru kwa support yao. Nimepata range japo mapenzi bado yananitesa, lakini nashukuru Mungu nina pesa nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo waendelee tu kunisupport. Soon tutanunua hizo range ambazo wanazitaka wao na zaidi, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Unajua kutoka kulipwa 10,000 mpaka kuwa na hela hizi ambazo niko nazo ni kitu kikubwa. Kitu cha mwisho ambacho sikukiongea, nataka nikwambie Poshi, Mwijaku na Mariam. Wakati naanza muziki kwenye 2016 huko, sawa? Mama yangu hapa Liama alijitolea kuzunguka na mimi kila bar, kila birthday, kila kibao kata.
Wow.
Sio, unanielewa? Hiyo hamna hata naijua.
Na kipindi hicho Rema wa moto.
Liama wa moto, na Liama alikuwa mpaka ukionekana uko naye tu kama da. Sio, unaelewa? Kwa hiyo alijitolea kunisaidia mimi. Ingawa kwa kipindi kile ambacho alikaa na mimi alinisogeza mara fulani. Hata watu walionisaidia, hiyo ndio alinikutanisha nao.
Okay.
Nakumbuka tunaenda kwenye birthday ya Uwoya, ilikuwa Bagamoyo, nikaimba. Nani alikuwa pia ana birthday ya mtoto wake Chibaba, akanipeleka. Kwa alikuwa amejitolea kama kunisaidia. Kwa hiyo mimi ninavyomtaga mama yangu namaanisha
Sio maana kabisa.
Klabu nikamwomba Umi Crazy, naambia huyu mwanangu anajua iko vizuri.
yani ni miaka 8 sijui 9 huko nyuma, muda mrefu sana.
Dula mwanangu, yani mwanangu sio mshikaji, mwanangu kama mtoto wangu.
Kwa huyu hapa huyu, kwa maana ya kuongea hivi, yani ukiona ananiokota muda wote msimuingilie. Yaani mwacheni kama
Kwa hiyo leo ataokota.
Kupitia mgongo wa mama tunaokota leo.
mapema sana.
Na juzi neno lako la mwisho Posh kwa mashabiki zako, watu ambao wanapenda kufuatilia wewe, watu wanapenda kujua maisha yako, unawaambiaje?
Nashukuru sana kwa sababu mimi naweza nikashukuru kwenye upande wa biashara. Asante kwa support mashabiki wangu wananipa upande wa biashara.
Ndio.
Yeah, nawapenda sana.
Poshi, ila kwa kweli Poshi ni tajiri sana. Juzi nimepiga simu bwana.
Nataka umpe na Mariam, wewe unataka kwenda saluni kwake?
Mwijaku wewe, Mwijaku. Juzi nimepiga simu bwana, nikawa naulizwa una shida na bosi.
Sitaki nini Mwijaku?
Wewe nani? Nasema nikiwatajia wazifa wangu watachanganyikiwa.
Ungesema Baba Range.
Nikasema niwaambie ni mmiliki mwezi wa Orange, nikasema mimi ni Dullah tu Makabila, ni msanii wa Singeli.
Dula ananipigia na ananiambia nina hela nyingi sana. Na hela nyingi sana nimetoka kununua Range afu kuna hela nyingi zimebaki. Dula naye tajiri sana.
Tajiri. Basi Dula sijakaa hata kujiweka. Unajua Dula naye, unajua kuna kule kujiweka kisera, mzaa mzaa, lakini ndio.
Kasema anaogopa kushindana na wamiliki wa bastola.
Maisha yangu mimi napenda sana Mwijaku. Siwezi kuingia maji.
Maji marefu.
Kwa nini?
Maji marefu kaka.
Hapana, mimi namsumbuaga usiku wa manane.
Mwenyewe ananiambia anampenda Mariam Dula.
Bwana mtoto, wewe huyu ana matumizi, huyu
Mimi ndugu yake.
Mariam Kitosi.
naye achana naye.
Udugu na nani? Mimi sina udugu na
Ana udugu na wewe
Nini hilo?
mtajie.
anakwambia. Anakwambia ana udugu na wewe Mariam Kitosi.
Wewe una udugu gani Mariam?
Mbona Mariamu alivyokaa amekaa kama ushaniharibia.
Eti kama kadua.
Yaani mama amekaa kama ushaniharibia Riyama.
Inamaanisha wangu mimi ndio ana bastola Dariama. Mbona nichukulia poa?
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.